Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bwana ameweza kukataa msamaha aliyoomba Haji Manara kwa wale wote ambao amewasema kwenye voice ambazo zimevuja kwa Mange Kimambi. Mwijaku anasema kwamba hapana, wewe ni msengenyaji tu, na msengenyaji adhabu yake ni kudhalilishwa. Ni kudhalilishwa. Anasema kwamba hakuna kuomba radhi. Unamuomba nani radhi wewe? Huyo ni Mwijaku ameposti. Hii ni picha alikuwa na Haji Manara sijui mwaka gani huu, wakiwa kwenye basi hapa sijui. Alafu nakuja na kusema kwamba hatuhitaji msamaha wako, hatuhitaji msamaha wako, wewe ni msengenyaji usiyestahiki kusamehewa, unapaswa kulaaniwa na kwa kudhalilisha matajiri na wawekezaji. Anasema kuhusu Alikiba, usisubutu kusogea, nitakumwagia matope usoni, usithubutu. Huyo ni Mwijaku sema kwamba wewe upaswi kusamehewa na hatutaki msamaha wako. Hapa akaja akamtagi Haji Manara kwa kusema hufai kuigwa na jamii. Kwenye comment section huyo akaja akasema da, Manara kachezea meza yenye Hennessy alafu kazimwaga. Huyo akaja akasema kwani Haji aliwahi kufungwa? Akasema kwamba kiukweli leo mzungu nchi nzima imemtupia kasoro. Kwamba kiukweli leo mzungu nchi nzima imemtupa kasoro Doto Magari tu. Yakasema kwamba mzungu ameharibu kila sehemu aisee, atakula wapi? Yakasema pia kwamba mpelekeni taratibu mzungu asije kujitia kitanzi. Yakaja akasema kudadeki jambo kalipata Mwijaku, Manara ameisha. Haya bwana.